Baada ya kushambuliwa kwa makombora ya ATACMS yaliyotoka nchini Marekani, Urusi imesema jibu lake kwa sasa kwa uhalifu wa hivi punde wa Kiukraine hautaendelea kusubiri. Hii ni kwa mujibu wa mwakilishi mkuu wa Urusi kwenye Umoja wa Mataifa, Vassily Nebenzia, ambaye alisema akitoa maoni yake juu ya shambulio la kombora la siku ya Ijumaa kwenye mji wa Rylsk katika eneo la mpaka la Urusi la Kursk. Anasema, tutatoa majibu mazito. Majibu yetu kwa shambulio hili la kimakusudi la uhalifu dhidi ya raia wa Urusi yatakuja hivi karibuni. Mwanadiplomasia huyo alionya huku akilaani shambulio hilo kama hatua nyingine ya wazi ya serikali ya Kiev kuelekea kuongezeka kwa mzozo. Watu sita akiwemo mtoto mmoja waliuawa katika shambulio hilo na wengine 10 wamelazwa hospitalini. Kamati ya uchunguzi ya Urusi imechunguza shambulio hilo kama kitendo cha kigaidi. Moscow itazungumzia suala hilo la makombora ya Ukraine kwenye mji wa Rylsk katika mkoa wa Kursk katika mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ambao utafanyika Ijumaa kwa mpango wa Urusi. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje Maria Zakharova aliambia TASS, moja kati ya mashirika ya habari nchini Urusi. Hata hivyo, Zakharova amesema kwamba kitendo cha makusudi ambacho kinafanywa na Ukraine wakidhani kwamba wanaikomoa Urusi katika mashambulizi yao yataleta madhara makubwa, akimaanisha kwamba wataweza kufanya mashambulizi mazito ndani ya ardhi hiyo ya Ukraine. Hata hivyo, siku ya Ijumaa Urusi ilifanya mashambulizi mazito katika mji mkuu wa Ukraine wa Kiev. Mashambulizi hayo yalileta madhara makubwa ndani ya taifa hilo, lakini kwa mujibu wa kaimu gavana wa mkoa wa Kursk Alexander Khinshtein alisema hapo awali kwamba mji wa Rylsk ulioko karibu kilomita 120 magharibi mwa Kursk ulikabiliwa na moto wa Kiukraine mnamo saa 3 na dakika 30. Mashambulizi hayo ambayo yalilenga vituo vya kiraia yalisababisha hasara. Kamati ya uchunguzi ya Kirusi ilizindua uchunguzi wa jinai chini ya vifungu vya kisheria vya sheria za jinai za nchini Urusi. Hata hivyo, Urusi imesema kwamba licha ya kutumia vifungu hivi vya kisheria, lakini pia itahakikisha inalipa kisasi kizito ndani ya ardhi hiyo ya Ukraine kutokana na kwamba Ukraine haikuweza kuelewa mafundisho ya Urusi, hasa katika kipindi hiki ambacho mara nyingi imekuwa ikieleza ni nini ambacho itaenda kukifanya katika ardhi hiyo ya Kiukraine. Hata hivyo, kwa kutumia makombora ya Oreshnik lakini pia na makombora mengine, Urusi imesema kwamba itahakikisha inashambulia kila namna na kuhakikisha kwamba rais huyo wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky anaondoka katika taifa hilo na mwisho wa siku kumaliza kabisa vita hivyo, hata kabla ya ujio wa Donald Trump aliahidi kumaliza vita hivyo. Hata hivyo, baadhi ya taarifa zinadai kwamba huenda Volodymyr Zelensky hayumo nchini Ukraine na kwamba pengine huenda akawa anaishi katika baadhi ya mataifa huko barani Ulaya. Hii ni kwa mujibu pia wa rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin ambaye ameeleza hayo. Basi mtazamaji, kupitia mashambulizi haya ambayo yanafanywa wakati huu na kauli zinazotolewa na Urusi, ni wakati ambapo sisi tutakuwa tukikujuza yote hayo kupitia hapa hapa The World News. Mimi naitwa Damu Hussein, endelea kutufuatilia, utakuwa ukipata habari nyingi kwa mapana hapa hapa The World News. Endelea kuwa nasi.